Masomo ya leo nimeshangaa kwamba yanaendana vizuri kabisa na tukio hili. Somo la kwanza, Paulo anawaandikia Wakorinto kwa sababu walikuwa na changamoto. Walichangamkia imani, wakajipanga vizuri kabisa, akapokea imani, lakini pakawa na mvutano. Wakawa wanaongea, mimi ni wa Paulo, mimi ni wa Apolo, mimi ni wa Kristo. Pakatokea makundi mbalimbali ya Wakristo wale wale wa kanisa la Korinto. Sasa Paulo anawaandikia hawa Wakristo na sisi pia akituambia, na nyie wa Arusha, tafakarini imani yenu. Mmepokea imani kweli, sawa, lakini mtazamane vizuri. Je, mnaishi kimakundi makundi ama mnaishi kila ambacho Kristo ametuonesha? Basi Paulo anawaambia tangu mwanzo Injili ilipoingia, walioaminishwa kupeleka Injili kwa mataifa ni watu gani? Ni wale wafugaji, wale wachungaji walishirikishwa habari njema kwamba kati yetu amezaliwa mtoto mwanamume. Sasa watu wale katika jamii hawakuhesabiwa na heshima sana. Hata baadaye alipofikia mahali Yesu kufundisha watu, ameita wale 12 kutokana na watu wa kawaida kabisa, wavuvi, watu ambao hawana heshima, hawana uwezo. Hakuchagua Mafarisayo na waandishi waliosoma, amechukua watu ambao ni wa kawaida. Watu wa namna gani? Wa kawaida, ili awape kazi kubwa ya kupeleka Injili ulimwenguni kote. Sasa huo mtindo wa Mungu, Paulo anawaambia Wakorinto, angalieni jinsi gani hata nyie Wakristo wa Korinto ni watu wa kawaida tu, watu wa kawaida, hamna vyeo kule ikulu, ni watu ambao ni wataalamu, wamebobea. Watu wa Korinto, nyie ni Wakristo, mmepokea imani, ni watu wa kawaida, mnahangaika na maisha kila siku na kumtegemea Mungu. Basi akapenda kuwatahadharisha waangalie kama kuna jambo ambalo wamepewa na Mungu, basi wakutazamwa ni nani? Ni Mungu na sio sisi. Endapo wewe Mkristo unakaa mahali fulani, parokia fulani, kigango fulani, uko pale, umezaliwa pale, unaishi pale. Sasa imani yako itajidhihirisha pale unakoishi. Haina maana kwamba huyu ambaye katoka parokia fulani yeye kabarikiwa zaidi kuliko amekaa mahali pengine. Ni kila mmoja ajitambue katika nafasi alionayo, aliyopewa, na mtazame Mungu alimpa vipaji mbalimbali. Ndio somo la Injili kwamba aliyepewa 5, 2, 1, wote wamepewa. Sasa kuwajibika kutokana na hilo, ndipo hapo ubunifu wetu unaingia kazini. Basi somo la kwanza natuambia nini? Paulo anawaambia Korinto na sisi vile vile, kwa kutambua kwamba sisi ni watu wa kawaida, hatuna mastahili yoyote ambayo tumejitafutia wenyewe ili tujigambe na kuanza kujibagua na wenzetu, kuwadhihaki wengine, kuwacheka wengine, bali tujitambue katika mikono ya Mungu. Sisi sote ni viumbe, ni viumbe, na kila kiumbe kinashangaa kimeumbwa na kushukuru. Hakuna ambacho kimejitengenezea chenyewe mfumo ambapo lazima nizaliwe kuwa kitimoto, nizaliwe kuwa mbuzi, ng'ombe au binadamu. Kila kiumbe kimeumbwa na Mungu aliyependa kukiumba kilivyo. Kwa hiyo kazi yetu kubwa ni kumshukuru Mungu, kumshukuru Mungu. Na tukichukua mfano wa taa, hizi taa mbalimbali, labda kwa hapa kanisani, vile vioo kule juu kule, vile vioo kuna rangi nyekundu, kuna njano pale, kuna kijani, kuna nyeupe ile. Sasa vile vioo pale, vile glasi zikianza kujigamba, aliyeviweka pale aliviweka pale, inapendeza hapo. Tujione katika mfumo huo huo, kama ni balbu ya kijani ama ya rangi ya nyekundu ama nyeupe, Basi alipanga hizo balbu namna hiyo, ndiye anajua amepanga kwa sababu gani. Vivyo hivyo na sisi pia tumeumbwa na karama mbalimbali. Kuwekwa kwetu pamoja kumetokana na mpango wa Mungu, na ni fursa kila mmoja aangalie hali yake ikoje. Mimi wa bluu ama wa kijani au mweupe, tumtukuze Mungu wote aliyetuumba hivyo na akapanga tukae pamoja. Sasa kule nyumbani vivyo hivyo, baba yupo, mama yupo, watoto wapo. Kila mmoja anatakiwa kushika nafasi yake ili mambo yaende jinsi inavyokusudiwa. Baba na mama wasipounganika, watoto watakuwa salama? Watakuwa salama? Hapana. Mama akishika nafasi ya baba, mambo atakwenda kwa sahihi? Hapana. Mama na majukumu yake 100%, baba ana majukumu yake 100%, na watoto pia wana mambo ya wapasayo 100% kutokana na wazazi wao. Ndivyo Paulo anatuambia sisi kama viungo vya kanisa, hakuna sababu chembe ya mashindano na mgawanyiko. Kama tunagawanyika ni kukosa uelewa. Muondoko. Muondoko. Kumbe Paulo anatusaidia somo la hilo la kuhusu kujitambua. Sisi ni viumbe maalum kabisa. Tulivyoumbwa na Mungu, tumeumbwa kwa mpango wake. Na tunapojitambua sisi ni wanani, kitakachofuata ni kuwajibika. Unawajibika na kila ambacho Mungu amekujalia alivyokuumba. Ukifanya hivyo na mimi nikafanya hivyo na tukafanya hivyo sisi sote, basi kwa kujitambua na kuwajibika kwetu tutakuwa ni baraka kwa wengine, na pia tutakuwa ni ushuhuda wa uwepo wa Mungu katika taasisi zetu, iwe ni siasa, ni uchumi, hali yote ile, ili mradi tu nijue kwamba mimi ni nani, ni kiongozi, ni nani, ni mwalimu, daktari, ni nani, kila ambacho nimejaliwa najitambua kwa hicho, lakini nitadhihirisha hilo kwa kuwajibika kwangu, ili kama ni mlezi basi watu wanione katika malezi hayo. Haiwezekani mimi na mimi niwajibike tu bila kushirikiana na wengine, kwa sababu sisi ni Wakristo, tumekombolewa, kuwekwa pamoja. Huduma zako kwangu mimi zinakuwa ni fursa ya kushuhudia utendaji wa Mungu katika maisha yako, na sina haja ya kushindana nawe nikufunike ama nikuharibie. Tunaposhirikiana katika Kristo kwa matendo, ndipo hapo tunatimiza lile ambalo Yesu ametaka tuwe chumvi ya dunia na mwanga wa ulimwengu. Sasa kwenye Injili vivyo hivyo, Yesu anatuambia Mungu alipotuumba ametuumba na karama na vipaji mbalimbali, hatufanani, lakini ni muhimu tukatambua pia vya wenzetu, uwepo wao kwanza, lakini hazina ambayo Mungu ameweka ndani ya mtoto wako. Mungu ameweka hazina ndani ya kijana wako, jirani yako, kiongozi wako, na kila mmoja binadamu. Tumeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Ubunifu wote ambao ameweka kwenye vichwa vyetu na kwenye nafsi zetu vinashuhudia utendaji wake na upendo wake kwa binadamu. Kwa hiyo, maadamu tunatofautiana, nimepewa mfano wa huyu anayesafiri, anaaminisha watumwa wake. Wewe naona una uwezo, una ubunifu, chukua 5. Mwingine wewe na uwezo, chukua 2. Wewe uwezo wako ni moja, hii na kutosha kabisa kupambana nayo, utafikisha pia kikamilifu. Kila mtu na saizi yake. Wako watu wanene, wengine wembamba, wako warefu, wengine wafupi. Sasa utaanza ugomvi na hao eh? Unajivuna wewe ni mnene, wewe ni mrefu, inakusaidia nini? Sasa kumbe talanta hizo ni Mungu amegawanya, lakini kinachofuata ni kuwajibika.
Baada ya kupewa unachopewa, unatakiwa uwajibike ili utoe matunda yanayokusudiwa. Basi yule wa tano amepambana huko akapata nyingine tano, yule wa mbili vivyo hivyo. Wanaambiwa vema, mmefanya uaminifu kwa haya madogo haya ambayo mmeaminishwa tu, halikuwa jasho lenu, mmeaminishwa tu kwa mapenzi ya yule ambaye amekupa. Lakini kwa kuwa umeonesha kuwajibika kwako vizuri, njoo hapa utafurahia sasa kwa milele mambo haya ambayo uliyafanya kwa muda. Yule wa tano akapata nyingine, alikuwa amezalisha tano nyingine. Yule wa mbili vivyo hivyo. Sasa yule wa mmoja yeye akaona huyu jamaa anataka aniwajibishe, nimpe faida yeye, hakutokea jasho. Akatumia akili, akafukua udongo, akaweka, akazika. Akafanya nini? Akazika ile talanta ya bwana wake. Alipewa kwa faida, yeye akazika. Basi wakati wa hesabu akatoa hivyo hivyo, bwana, nilitambua wewe mambo yako ni magumu sana, wewe unataka kuchota tu, nikufanyie kazi wewe? Hapana, chukua ya moja ulivyonipa. Ameitwa ni mwovu, ni mvivu, hakutumia fursa aliyopewa, na amebaki ni mtu ambaye ni wa hasara, ananyang'anywa alichopewa, na tunaambiwa kwamba huyu aliishia kufungiwa nje kusaga meno na kulia, wakati wenzake wameingizwa kwenye furaha ya bwana wao. Fundisho ni nini? Ukiangalia makaburi ya binadamu, makaburi, unajua makaburini, ukienda pale makaburini pale wamezikwa watu wengi tu. Ingewezekana kuamsha wale watu pale, haya mkeni, waulize, wewe katika uhai wako ulitumia vipaji vyako vyote kabla ya kufa? Sijui atakujibu kitu gani, lakini lazima wajibu kitu, kwamba muda wao wa kuishi hapa duniani walitumiaje vipaji na muda walivyopewa na Mwenyezi Mungu, ili ile hazina, zile talanta walizokabidhiwa na Mungu wazitumie kwa faida ya jamii. Wako wengi ambao wamezikwa nazo, wamezikwa ziko udongoni, na Mungu hakuziumba zikae udongoni. Aliwaumba kila mmoja kwa ubunifu wake na kwa fursa atakazopata, aache duniani kila ambacho hakukikuta, aache duniani ubunifu wake, utendaji wake. Watu wabaki wakisimulia, tulipokuwa na fulani ametuachia moja, mbili, tatu. Sasa hapo, ndugu zangu, ndipo pa kufanyia kazi utume. Mashirika ya kitume kazi yake ni nini? Ni kutusaidia kutambua ndani mwetu upendo wa Mungu na jirani uko namna gani, nijifanyieje kazi mimi ili ninalojisikia kwa nalo liwafikishie watu baraka za Mungu na utukufu wake uonekane. Sio mashindano. Sasa hivi nasikia mambo ya ajabu kabisa, watu wanaua wengine tangu kwenye familia huko, wanabonyezana huko, wanatesana, wanaharibiana maisha, na hata kutafuta wengine wawasaidie eti wanawalipa ili wamsaidie kulipa kisasi, kuangamiza watu wengine. Huo sio mpango wa Mungu wala sio wa shetani. Huo ni mpango wa uvivu, wa wivu. Wivu unafanya watu watafute wengine kuangamiza badala ya kushirikiana na kujenga umoja ambao utafanya taasisi zetu ziwe ni mahali bora pa kuleana, baba na mama na watoto. Hiyo ni taasisi ya msingi kabisa ambayo Mungu aliweka, na wanaoanza maisha hayo ni lazima wasimamie mpango wa Mungu katika taasisi yao. Mpango wa Mungu. Mungu anatutaka tuishi vipi na mwenzangu kama ni mwanandoa? Msimamizi ni nani? Ni baba. Huyu mwanamume ambaye Mungu amempa nafasi ya pekee kwa kumuumba wa kwanza, amemwaminisha talanta za kutosha kabisa, anaweza kusimamia na akatunza akalinda. Leo hii watoto wamekuwa ni wanalia sana watoto.
Wanalia kama vile hakuna wazazi wa kuwatunza, kuwalea, kuwalinda. Sasa hivi watoto wanaimba nyimbo, wanatengeneza ngonjera wakiwakumbusha wazazi wawalee. Wanalia kabisa, mtoto wa kiume amesahaulika. Hivi ni uongo kama ni kweli? Nani kawasahau? Wanani sasa? Akina baba, akina mama. Sasa tu wa kiume. Yaani tuligeukia mtoto wa kike tukamweka kifuani, yeye anyonye tu saa yote sasa. Yule wa kiume akakaa wapi? Mgongoni. Sasa anapochunguliana unafikiri itakuwaje? Kwa miaka mingi tumeongea mtoto wa kike anakombolewa, mtoto wa kike ameteseka, na ni kweli kulikuwa na ulazima wa kumgeukia mtoto wa kike kwa sababu tamaduni zetu, mila na desturi zilimnyanyasa sana hao, na mpaka leo hii wako ambao wanasema ni haki yao wateswe. Wako ambao pia naomba kupigwa ili waonyeshe kwamba wanapendwa. Sasa huu ni utumwa wa fikra. Mungu akuumba wengine wapigwe na wengine wapige. Huo sio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu waweze kuelewana, waelekezane kwa upendo ili wadhihirishe utukufu wa Mungu katika nafsi zote, wa kike na wa kiume. Lakini sasa kwa kuelekeza macho yetu sana kwa huyo wa kike, tumekaa kimya kwa mtoto wa nani? Wa kiume. Matokeo yake ni nini? Leo hii wanaogopana sasa. Wanaogopana. Maana malezi kama maji ya karai, yakishaelekea pande moja yanaishia yote kule, upande wa pili hivyo hivyo. Sasa malezi ni wakati wa kujipanga, tuweke balance, uwiano. Watoto wa kike na wa kiume wapate malezi yanayojenga utu, kuheshimiana, kutambua kwamba sisi wote wake kwa waume ni watoto wa Mungu, ni wa kanisa, na wote tuna akili, tuna utashi, tunapenda maisha ambayo ni adilifu, ya heshima. Hakuna wa kutumia wengine kama vyombo, bali sisi sote kwa heshima kabisa tunachaguana kwa heshima, kulindana na kutunza utu ambao Mungu amewekeza ndani ya kila mmoja wetu. Tupeane fursa. Kama ni rubani wa kike sawa, rubani wa kiume ni sawa, mwanasayansi wa kike, mwanasayansi wa kiume. Hayo ndiyo yanayotakiwa leo hii tuyafanyie kazi, kwa sababu tumeshachemsha kiasi fulani. Tumeshachemsha kwa kweli, tukubali jambo hilo, hatujakaa sawa sawa kwa hilo la malezi. Baba, mama, wote tujenge mazingira ambayo tutaheshimiana, tuzungumze kuhusu malezi ya watoto wetu, kuhusu kuleana sisi kwa sisi, ili kwa malezi hayo sisi kwa sisi watoto wajifunze na waone kwetu tukiwatakia mema, tukiwatendea mema. Na hili jambo la udhalilishaji tangu kwenye familia, shuleni, makazini huko, hata njiani, watu wanapotea, wanapotelea, wanapotea wapi? Mbona jambo hili halikuwepo? Limetoka wapi? Ni shetani huyo? Sio shetani, binadamu tumeingia kwenye mifumo ya kujifunza namna ya kuangamiza badala ya kujifunza namna ya kutegemezana kwa uzuri. Sasa tunaposali misa, ndugu zangu, kwa taarifa yenu wale ambao hawajui, UWAKA ulianza kabla ya WAWATA, miaka mingi tu kabla ya WAWATA. Kwa namna fulani imejificha mpaka WAWATA amefika mahali wakafumuka nalo, wameshaadhimisha miaka 50 sasa hivi, na sasa ni wakati hatujachelewa. Maanake kwenye Injili wanasema wa kwanza anakuwa wangapi? Sasa ndio UWAKA. Tunaamini kwamba WAWATA hawatarudi nyuma, lakini kwa hakika tangu leo UWAKA unakwenda mbele. Makofi kwa ajili yenu. Sasa kule kiwanjani tutaongea mambo mengi zaidi kuhusu hilo. Sasa kwa hapa tu ni kwamba tumshukuru Mungu aliumba Adamu na akampa Hawa, na wote wawili ni muhimu katika maisha ya jamii. Tumshangilie Mungu kwa ajili hiyo.
Alichoagiza Mungu ni kwamba kila mmoja ataacha wazazi wake, wataandamana hivyo, watatunza yale maagano yao katika taabu na raha, magonjwa na afya, waheshimiane na kupendana mpaka mwisho wa maisha duniani hapa. Sasa baada ya hizo talanta kufanya kazi, wakapate tuzo kwa uaminifu. Kwa kitu gani? Uaminifu. Kipimo ni uaminifu, kuwajibika, kuzingatia yale ambayo tumetamka kwa Mungu. Na ndivyo Mungu anapenda watoto wetu, vijana wetu wajifunze kwa watu wazima, kwanza kwa kusikia malezi, waelekezwe. Tusiogope kukemea, maana utandawazi umejiingiza huko kama mlezi. Naona utandawazi umeshajiingiza na kupokeleka kwamba ni ndio mlezi. Wanachota humo mambo ambayo yanaharibu kweli, yasipokemewa baadhi ya mambo haya ya utandawazi yanaharibu, hata watu wazima wanaharibika kweli. Kuna mtu alikuwa na ndoa yake nzuri tu, lakini ameshika lile simu libaya linaitwa sijui simu janja, likampa ujanja wa kuharibu familia yake. Huo ni ujanja kweli? Sio ujanja tena. Kwa hiyo katika utandawazi tunahitaji malezi ambayo yamesimamiwa. Ndio maana makongamano, wiki za neema, mashirika ya kitume, semina mbalimbali zinapoitwa, lengo ni kusaidia watu wasije wakakandamizwa wakaangamizwa na utandawazi, wajue namna ya kuchagua, namna ya kula mua. Unajua kula mua? Unajua kula mua? Unapokula mua unafanyaje? Unatafuna kwanza eh? Alafu na meza nini? Na ile nyingine unatema. Sasa utandawazi unatuambia meza ile maganda, takataka, meza maji, tema. Alafu na unafuata tu. Sasa haya sio malezi. Ni lazima tumgeukie Mungu atufundishe namna ya kuchagua yaliyo mema. Mambo mema yanampendeza Mungu, yanampa Mungu sifa na heshima. Mambo mema hayahatarishi wokovu wetu. Mambo mema yanatunyanyua wabatizwa tuweze kuwa watakatifu. Hiyo ndio namna ya kuchagua vizuri. Unapochagua kula maganda na matakataka, ukatema sakramenti, mambo ya uadilifu ukaona sio ya maana, mambo ya imani ukaona ni ya upuuzi. Sasa wewe mwenzangu unakula mua vibaya, unatema yale maji matamu ambayo nguruwe huyatafuta kwa bidii zote, yale matakataka wewe ndio na meza, eti anashika tumbo, maskini, umechagua kitu gani? Kumbe ni muhimu tukajua namna ya kuchagua maisha. Takataka ni takataka tu, hata ukipaka rangi gani ama chumvi gani ni takataka. Sasa maisha ya usuria yamekolea sana sasa hivi. Vijana naishi unyumba kabla ya kufunga ndoa. Haya ametoka wapi hayo? Na moja maskini walikutana huko mjini huko, wakaamua kuishi huo unyumba. Wazazi hawana habari. Haya, wameishi, wameishi, kapata ujauzito, kafikia kujifungua, maskini haikuwa si ni bahati, akafa katika hali ya kujifungua. Sasa mwanamume anamuuliza, hivi kwenu ni wapi? Yuko hai tena? Hajui. Kwa hiyo anapanga na manispaa, nazikwa haraka haraka huko, kazi naishia huko. Hajui kwao ni wapi. Kijana mwenyewe ametoka huko mbali, wala sio Tanzania, yuko mbali kabisa. Amekuja hapa kufanya kazi za biashara huko mjini, amekutana huko mjini huko, akawa anampa chakula, anampa mapesa. Pesa ndio inavuta watu. Wameishi hivyo ili baadaye waende kwa wazazi. Lakini iye baadaye ikingojewa, tunaelewa mambo kama kawaida. Kawaida gani? Sasa amebaki na mwenzake amekufa, hajui kwao ni wapi, hana cha shemeji wala cha nani, hajui. Kwa hiyo amepanga na manispaa, mtoto amezikwa, mtoto wa watu. Basi baadaye miaka mingi baadaye wanamtafuta fulani fulani, oh, alishakufa siku nyingi. Amekufaje? Alikuwa anajifungua. Jifungua nini? Tumsifu Yesu Kristo. Yaani ulimwengu wa leo tumeshatoa kibali watu waishi usuria kwanza ndio wafunge ndoa. Lakini tunaambiwa hapana, kuna amri za Mungu za kanisa zinaweka taratibu za maisha ya mbatizwa.
Tufuate kanuni hizo, na wanaume tusiposhika nafasi yetu sasa tukayasimamia hayo hayo yanayojitokeza ndio hayo ushuhuda. Kumbe tunahitaji kwa kweli tujipange vizuri. Mwanamume, shika nafasi yako katika kanisa lako, shika nafasi yako katika jamii. Mmomonyoko wa maadili unatoka wapi? Mmomonyoko unatokana na kutosimamiwa maadili yaliyopo. Tunapoacha kusimamia amri za Mungu na za kanisa kwa usahihi, poromoko huo matokeo yake ndio hayo. Lakini tukimrudia Mungu na kusimamia aliyotuagiza, talanta zile 5, 2, 1, sasa tusifukie chini, bali tuzifanyie kazi, maana tumeumbwa kwa faida, sio kwa hasara. Roho na mwili vitukuze utukufu wa Mungu ndani mwetu. Mipango yetu ionyeshe tunamjua Roho Mtakatifu anayetuongoza. Ndio huyo kwenye somo la kwanza ameongoza vipaji vyote. Sasa tusije tukadhani kwamba mimi niliyofanikiwa kwenye nyekundu ama kijani nampita mwenzangu. Hapana, tushirikiane. Ndio maana ule muondoko, ndugu zangu, ni neno ambalo ni siri ya kutekeleza ubatizo wetu, kujitambua kwanza, mimi ni nani? Nijitambue kwanza, nijitambue. Mimi ni mtu wa Jimbo Kuu Katoliki Arusha. Mimi ni mwanamume sio mwanamke. Mimi ni mwanamke sio mwanamume. Mimi ni mtoto wa shule. Nisijiingize katika madudu haya ya watu wazima. Na hii simu yangu niitumie kwa faida, sio kwa hasara. Nibonyeze pale ambapo kuna faida. Mahusiano yangu nayofanya, najitambua mimi ni nani, ndio maana niko kwenye mahusiano haya, lakini niwajibike vizuri, nijisimamie. Mada Mungu ameshanionyesha pendo lake, ni wajibu wangu nitunze pendo hilo kwa kujithamini kwanza, maana nikijidhalilisha mimi mwenyewe na ulimwengu utapata kibali cha kuniharibia maisha yangu. Lakini pia nishirikiane na wenzangu jumuiani huko. Jumuiya ndogo ndogo zinapata nguvu kwa uwepo wa wanajumuiya. Uongo kweli? Sasa wanapokosa katika jumuiya dozi mchango wa wanaume, wanapokosa mchango wao, yale maelekezo yao, yale maonyo yao, mambo ya kukaripiwa hayakaripiwi, yanaachwa tu, basi ndio mmomonyoko wenyewe. Tumezalisha mambo hayo kwa kutowajibika na majukumu yetu, kwa kutoshirikiana na wenzetu tulipoagizwa tufanye hivyo, tukazika talanta zetu, na mambo yanapoharibika, sasa hawa viongozi siku hizi bwana, sisi tulikuwa wapi? Tuko kwenye mfumo huo pia, lakini kwa matendo, kwa matendo. Huwezi ukala chakula ukashiba kwa kupakulia tu kwenye sahani kwa iangalia. Haitoshi kupakua chakula mpaka ule kijiko cha kwanza, cha pili, mpaka ushibe. Matendo ndio hayo, matendo ndio hayo. Tutabadilika kwa matendo ya kumwelekea Mungu na kuachana na maagizo mengine ambayo yanapotosha uokovu wetu ama utukufu kwa Mungu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo, tukiwaombea wanaume wote ulimwenguni, maana kwa kweli hao wamepewa vipaji maalum, wanapovitumia vizuri tunapata maendeleo mazuri. Tunaombea hao wajitambue vizuri na wapate ushirikiano wa kufaa na wenzao. Tusiende kwa hofu na mashaka katika maisha, maadamu Mungu ameshatuwekea miongozo iliyo sahihi kabisa. Tushirikiane na tudumu katika bidii hiyo ya kumtambua Mungu atendaye kazi katika nafsi ya kila mmoja wetu. Mama Bikira Maria ni mfano wetu. Tunasali misa hii ya leo, mama wa kanisa, tukimuomba kwa maombezi yake na pia tukifuata mfano wake. Alitamka kwa Mungu, mimi ni mtumishi wa Bwana, nitendewe jinsi Mungu anavyotaka. Tunamuomba alainishe mioyo yetu pia, tufuate mfano wake, sio kwa kutamka tu, bali kwa matendo na kutimiza majukumu yatupasayo ya kumpendeza Mungu na kumwokoa mwanadamu mwenzetu. Wanaume ni nafasi ya pekee kabisa ya kuweka utukufu wa Mungu maishani mwetu, tukiwaombeeni na watoto wa kiume pia wadogo wadogo, mjue kwamba mnapendwa na Mungu, mumshukuru Mungu mkijitunza vizuri, wa kike na wa kiume wote kwa pamoja. Jamii yetu iwe ni mahali pa kulea watu wazima, vijana na watoto Na hivyo Mungu apate sifa, kanisa lipate heshima na watu wapate wokovu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.